Tangu jana tulikuwa na ziara ya kikazi, mimi na timu yangu na wakurugenzi tumekuja kujifunza kwa wenzetu wa Wizara ya Maji, na ni kitu cha kawaida. Walikuja wenzetu kule kama mwezi uliopita, na sisi tukaona kwa umuhimu wa maji tumekuja huku kujifunza, na leo tumetembelea field, tumetembelea maeneo mbalimbali, na ni kitu kizuri zaidi. Mimi niliishi Dodoma na nakumbuka miaka hiyo changamoto ya maji ilivyokuwa, capacity iko 30,000 mita cubic kwa siku, lakini sasa hivi wenzetu wameweza kudouble ndani ya muda huo mfupi. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, na sisi tumeyachukua mengi kwa kweli, na tunawaalika wenzetu waje, na huko Zanzibar kuna mengi vile vile, na wao na imani wanaweza wakayapata. Ili tutimize matarajio ya watu wetu sasa katika sekta ya maji. Kwa hiyo ndio tupo katika juhudi hizo. Kwa wenzetu tunawapongeza kwa hilo, kwa sababu wanaenda mbio zaidi, na sisi kwa upande wetu watakuja wataona spidi yetu. Sasa hivi tunatimiza ndoto za wazee wetu, miaka 57 ya Mwalimu Nyerere na Rais Karume wa kwanza wa Zanzibar. Ndoto yao ilikuwa ni kuhakikisha tunapata maisha bora kwa watu wetu, na sisi kama wizara inahusika na maji, nishati na madini tumekuja kulihakikisha hilo na kuhakikisha kama haya maendeleo yanawafikia hata watu wa chini, wanaweza kupata maji na panakuwa na security ya maji kwa watu wetu wote wa Zanzibar na wa huku bara.
Tuwapigie makofi mengi sana. Sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo kutoa ushirikiano wa dhati kabisa kuhakikisha kwamba tunaijenga nchi yetu, si Tanzania bara tu, kwa maana Tanzania bara pamoja na Tanzania visiwani.
Sasa kamba hii ndio inakunjwa.
Hii ndio loga yenyewe ambayo
Sasa
Okay.
inaunganishwa chini kwa kuna wali connect, kuna ambayo mwanzo ilikuwa tuna connect inasoma automatic. Sasa ilikuwa imejua kuleta shida tukabadilisha. Kwa hiyo hapo baadaye unakuja unafungua hapa, disconnect hapa. Hapo unaweza ka disconnect. Ukifungua hapa tunachukua tunaweka kwenye kompyuta una download.
Ah, ina chip ndani.
Hii hapa ina namna ya kuweza ya kufanya storage ya zile data.
Ah, kwa hiyo ina chip, kwa hiyo unaitumia hii kama USB unaingiza kwenye kompyuta.
Ina chip Hapana, kuna kipoti ambacho kina unaifunga pale kwenye nani pembeni kwenye USB una download kwenye kompyuta.
Ah, okay, una extract data unairudisha.
Hii ni kwa ajili ya pressure.
Okay.
Kwa data inakuwa stored.
Na kila baada ya muda gani mnakuja kufanya ukaguzi huko kwenye visima?
Huwa tunakuja from, yani kama labda baada ya mwaka mmoja au baada ya miezi mingi, maanake jinsi tulivyoiweka hapo automatically ina maana sio lazima nije site. Kwa hiyo ina maana inasoma moja kwa moja kwenye kompyuta yangu. Kwa hiyo nikitaka kuchukua data za hapa ina transmit, sorry, ina transmit zile data.
Ah, okay.
Yes.
Ah, huyu lakini amezungumzia unaitoa unaiweka kwenye kompyuta.
Unaweza
Kuna nani mbili, unaweza uka download au ukaipata.
Unaweza ukasoma
Ah, ukapata real time. Yani. Ni data zinafika
Yeah, yes.
Ina record real time.
Real time.
Every hour after 1 hour.
Ah, okay, that's good. Okay. Na
Moja ya transmission kwenda kwenye kompyuta.
Ah, okay.
Moja
Mode of transmission.
Transmission, yani ile
Nilikuwa ni nani, nilikuwa na chip ya kutumia internet.
Na in general labda visima vyenu mna monitor vipi yani? Yaani kwa maana ile mnakuwa na weekly au daily, mnaenda mnavikagua na vitu kama hivyo. Acha mbali kwa kesi kama hivi au na vile automatic.
Manual Manual Daily.
Ni daily. Daily. Kuna huyo kijana huwa anaitwa huyu hapa anaitwa Kefa.
Yuko Au mzee.
Huyu hapa.
Okay.
Huyu anachukua daily water level kila siku.
Kila siku anapita visima vyote.
Visima vyote wanapishana kila siku, hamna Jumamosi wala Jumapili, kila siku.
Okay.
Yeah.
Lakini wakati wanaweka wakawaza kwamba inawezekana siku moja betri zikamisi au vitu chochote kikatokea, tutakosa data za kisima hichi. Kwa hiyo pamoja na kuwepo hivi vifaa, lakini bado tunapima manual kila siku.
Ah, okay.
Kwa sababu hivi kufika mahali kama kwa sababu hivi ni vitu vilivyotengenezwa, inaweza ikatokea tatizo la namna nyingine, alafu ukajikuta umekosa data ya kisima.
Mbona hajasema?
Profesa mdogo lakini.